Uvida TV.
Kwa kuondoka kwa Manara kutatuasili sana sisi wapenzi wa Simba, kwa mchango wake alikuwa anatuhamasisha, tulikuwa anatuelewesha, tunamuelewa, tunampenda, ila sasa tutafanyaje? Bodi ndio imeamua, tunasikilizia. Lakini tulipenda kama hivi wangekaa pamoja ili arudi kazini. Maana tutamisi sana kwa sababu anakera, tunafurahi. Sasa tuko naomba uongozi kama kuna nafasi inawezekana akaipata tena basi arudishwe. Tutamisi sana uongozi wake maana tumehamasika sana. Tulikuwa tunajaa, sasa nafikiri sasa hivi hatutojaa tena. Na baadhi ya wa mashabiki wanachama itabidi tuhamie upande wake. Kwa Manara. Kwa sababu ni mtu wetu. Tunamuelewa. Sasa bodi haijakaa tu ikakurupuka ikamsimamisha, wangekaa ili wazungumze naye kama yeye binadamu kama binadamu mwingine. Da, kiukweli sasa tunaomba hamu ili tunaomba uhai tuone. Maana sidhani kama kutakuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kuhamasisha kama yeye. Ila tunaomba uhai tujionee itakuwaje Simba Day.
Nilivyoona kwenye soka alikuwa anaamsha akole anaamsha na wa vilabu vingine walikuwa nao anawapa upaumbele. Unajua anaamsha mashabiki ili walini wapende soka. Ila kwa upande wangu mimi jinsi alivyoondoka sawa, kafanya makosa kama na wenyewe wanavyotengenezea klabu. Ila kwa upande wangu mimi ila soka kalifikisha level fulani hivyo. Soka la Tanzania hata wana Yanga wenyewe na mimi nahisi japo kuna muda mwingine alikuwa anawakera, ila wenyewe walikuwa wanapenda kama kuna kipindi fulani bwana hatujazi uwanja, wana Yanga wakaenda wakajaza. Umeona ile hamasa ile hivyo yani.
Pengo lipo ila Haji kakosea kidogo. Haji alikuwa anaiona Simba kama ni mkubwa kuliko Simba. Japokuwa tutamisi, lakini huwezi kumsema vibaya bosi wako mbele ya vyombo vya habari. Ushaelewa? Kama kuna jambo limekuuzi natakiwa ulipeleke ofisini. Ushaelewa? Ulipeleke wapi? Ofisini. Lakini yeye kakurupuka from nowhere kwa vyombo vya habari na kumsema vibaya bosi wake. Yeye ni bosi wake. Yeye ndio anamlipa mshahara. Sio mtu mdogo, unajua? Ile ndio alilokosea, lakini kwa kweli tutamisi. Pengo lipo ila Haji kakosea kidogo. Haji alikuwa anaiona Simba kama ni mkubwa kuliko Simba. Japokuwa tutamisi, lakini huwezi kumsema vibaya bosi wako mbele ya vyombo vya habari. Ushaelewa? Kama kuna jambo limekuuzi natakiwa ulipeleke ofisini. Ushaelewa? Ulipeleke wapi? Ofisini. Lakini yeye kakurupuka from nowhere kwa vyombo vya habari na kumsema vibaya bosi wake. Yeye ni bosi wake. Yeye ndio anamlipa mshahara. Sio mtu mdogo, unajua? Ile ndio alilokosea, lakini kwa kweli tutamisi.
Pwai sana kama anavyofikiria yeye, kwa sababu yeye ni msemaji tu. Unaona bwana, timu itazidi kuwepo na wale wataendelea kama kawaida, hamasishaji kama atakuja, kama jamaa atakuja mwingine atatuhamasisha kama kawaida, na sisi tutazoea, maisha mengine yataenda. Yaani sio mbaya kwa sababu yeye katoka akajua labda timu itapwaya, labda tutashuka daraja, sio kweli. Sisi bado tuendelee kupanda juu. Tutazidi kucheza vikombe tu ndani. Umuhimu wake kidogo pande fulani upo. Lakini sio sana anavyofikiria yeye. Yaani sio sana, lakini upo. Tuhamasisha sisi vijana tuingie kwa wingi uwanjani, tushangilie timu. Nashangia vipi maoni yao katika huku na huku. Lakini sio hivyo sana. Sasa tunamshukuru kazi aliyofanya hapa kidogo, hapo tunamalizia yenyewe. Tunamsubiri mgeni anasemaje. Sio mbaya sana. Sio mbaya sana. Lakini yeye mwenyewe kafanya mpaka watu wengine wamejulikana, kina Mpili wamejulikana kupitia yeye. Yeye amepata promo. Sio mbaya, atakumbukwa kama mmoja wapo mshabiki wa
Uvida TV.